Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ikiwa ni mwezi Januari mwaka 2025 ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili. Sote tunafahamu Simba Sports Club kuna baadhi ya nyota ambao hawapati nafasi ya kucheza, kuna wengine kwa upande mwingine tayari wameomba kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio hivyo, katika dirisha dogo la usajili tayari Simba wameshaweka mezani majina ya wale wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na wale ambao wanakwenda kuwasajili kwa sababu ya kuweza kwenda kuziba nafasi za wale wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwaacha katika dirisha hili dogo la usajili. Sasa kabla ya kwenda kufahamu orodha kamili, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kufanya mambo makubwa ndani ya mwaka 2025, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani? Hebu toa maoni katika comment hapo. Na je, ni wachezaji gani ambao unawakubali katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Tutajie orodha zako katika eneo la comment hapo ili tuende sawa. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukaifahamu ile orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuachana nao katika dirisha hili dogo la usajili mwezi Januari mwaka 2025. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba wanakwenda kuachana naye ni golikipa Tanzania Wani Aishi Salum Manula. Sote tunafahamu Manula ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa golikipa huyu changamoto ni kwamba hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Klabu ya soka ya Azam Football Club kutokea Chamazi jijini Dar es Salaam wameweza kutuma ofa kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kumsajili golikipa Aishi Manula, na tayari Simba wameweza kukubaliana na ombi hilo, na kwa upande mwingine golikipa Aishi Manula atakwenda kuondoka Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini golikipa mwingine ambaye Simba wanatarajia kuachana naye ni golikipa Hussein Abeli. So tunafahamu Hussein Abel ni golikipa ambaye hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, naye pia ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu uwepo wa golikipa Musa Kamara Pinpin umeweza kuwafanya magolikipa hao wawili kuweza kushindwa kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini achana na magolikipa, basi fahamu Simba Sports Club wanakwenda kumtoa kwa mkopo David Kameta Duchu. David Kameta Duchu ni mchezaji ambaye anacheza eneo la fullback namba 2, sometimes ana uwezo wa kucheza fullback namba 3, ana uwezo wa kucheza winga zote pembeni, lakini mchezaji huyu mpaka sasa tunavyoongea ndiye mchezaji ambaye hajapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo ili aweze kupata timu ambayo itampa muda mwingi wa kucheza katika ligi kuu ya NBC. Ukiachana na David Kameta Duchu, mchezaji mwingine ambaye Simba wanakwenda kuachana naye ni Omar Abdalla Omar. Omar Abdalla Omar ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo mshambuliaji, lakini mchezaji huyu tunaona naye pia amekuwa hapati nafasi ya kucheza muda mwingi. Kwa hiyo Simba wamepanga kuachana na mchezaji huyu kwa kumtoa kwa mkopo katika dirisha hili dogo la usajili ili aweze kupata timu ambayo itampa muda mrefu wa kuweza kucheza. Lakini nyota mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joshua Mutale. Joshua Mutale ni winga mshambuliaji ambaye mara kwa mara amekuwa akipata majeraha, lakini kiwango chake hakijawakosha mabosi wa klabu ya soka Simba, na tayari Simba wameingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta winga mshambuliaji ambaye atakwenda kusaidiana na kina Elie Mpanzu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba kuna uwezekano mkubwa wakauvunja mkataba wa mchezaji Joshua Mutale SGR Budo ambaye alijiunga na klabu ya soka Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea Power Dynamos. Lakini vile vile klabu ya soka ya Simba inahusishwa kumwacha golikipa Ayubu Lakred. Sababu za Simba kumwacha golikipa Ayubu Lakred ni kwamba tunashuhudia Simba wamemsajili Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kwa sasa ameanza kuichezea Simba, lakini ili Elie Mpanzu aanze kuichezea Simba, jina la Ayubu Lakred limeweza kuondolewa katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanaichezea Simba. Kwa ndio hivyo, za ndani kabisa ni kwamba golikipa Ayubu Lakred anakwenda kuondoka Simba kwa kuweza kuvunjiwa mkataba wake. Lakini nyota mwingine ambaye Simba Sports Club wanakwenda kumtoa kwa mkopo ni Saleh Karabaka. Saleh Karabaka atakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Namungo inayotokea Ruangwa Lindi. Na kwa upande mwingine sababu ni kwamba mchezaji huyu hapati game time ya kutosha, kwa ndio hivyo Simba wanakwenda kuachana naye kwa kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji wa klabu ya soka Simba ambao dirisha dogo la usajili watakwenda kupigwa panga zito. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni orodha ya wachezaji wakubwa wenye majina makubwa ambao wamecheza Simba na kwa kipindi chao wengi wamefanya mambo makubwa.